Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha. What's poppin? Anaitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Wasafi TV Africa is watching. Vodacom, kazi ni kwako, kasi iendelee. Nakupa mchongo huu hapa bwana, 5G kutoka Vodacom, yani ndiyo kitu ambacho kinasikika na kinasomeka kila kona ya mtaa kutoka TZ. Teknolojia ya kwanza ya 5G inapatikana kwenye Vodacom tu. Oya wanangu, make sure unasajili line yako ya Vodacom 5G ili uweze kuenjoy maisha vizuri, au vipi bwana? So vile ambavyo inatakiwa kufanyika ni wewe kutumia Vodacom, kasi iendelee, na sisi tunaenjoy maisha kwa sababu tunatumia Vodacom. Hatuna mbambamba, yani Vodacom inafanya kila kitu, afu kazi inakuachia wewe. Unaweza kuongea na washikaji zako, ukabonga nao, ukapiga nao mastori mengi kwa kutumia Cheka Tena. Yani hapo salio alikati, dakika hazikati. Unapiga story na wana afu unawaambia michongo kuhusiana na mechi zinazoendelea huku na 5G kutoka Vodacom, kazi ni kwako. E bwana, leo kama kawaida nataka tupige story na washikaji, lakini kuna mwana ambaye tunamtengeneza atakuwa na begi, afu ile begi tutaweka unga wa mahindi. Umeona bwana? So sisi ambacho tunataka tukufundishe siku ya leo ni kwamba unapokuwa kwenye mishe zako au unapokutana na mtu ambaye hujawahi hata kumjua, haujawahi hata kumuona, amekuja tu pa, afu anakuambia naomba nisaidie kushika begi langu mara moja, kuna sehemu naenda nikukute nalo. Usifanye kitu kama hiko, kwa sababu dunia sasa hivi mwanangu haieleweki. Mtu ambaye umjui anaweza kawa ameweka madawa afu kakuachia wewe msala. Kwa hiyo sisi tunakufundisha leo kwamba unapomwona mtu ambaye umuelewi afu anakuambia nisaidie begi langu nakuja, usifanye hiko kitu. Kwa hiyo twende ukaone kile ambacho kinaenda kutokea siku ya leo. Abdi Shoes, miguu mikali wa OG, unapata viatu vya Kinyamwezi kutoka kwa Abdi Shoes pale mjini Kariakoo. So wanangu wa mtaa, sogea pale kwa Abdi Shoes pale mjini Kariakoo, kamwambia Abdi Shoes akupe viatu unavyovitaka, afu upendeze, ung'ae kutoka kwa Abdi Shoes. Oscar Fashion, miguu mikali, Kinyamwezi unapoa kutoka kwa Oscar Fashion. Wanangu wa Mbeya City, Green City, tunaenda kwa Oscar Fashion pale kuchukua mavazi, afu tunapoa, tunaendelea na maisha. Tu ukaone kile ambacho sisi tumekiandaa.
Ehe.
Hapo nauza maji.
Japo ilikuwa sio hela nyingi, ni hela ndogo tu, lakini pesa ni pesa ndugu yangu.
Maji makubwa makubwa. Shilingi ngapi?
Baadaye kumpa zile pesa nini.
Ibegi ya nani?
Kuna jamaa alikuja hapa muda si mrefu.
Ah, yani alikuja vipi yani? Nyinyi si ndio mko hapa? Ndio ama unaona natafuta muda mwingi. Umeona hicho kiatu kidie? Umeona mambo?
Kama kuja alikuja, lakini sijamuona kabeba begi.
Njoo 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 njoo. Njoo.
Mimi sikuja, nisikilize basi.
Eh bwana, acha kubishana basi.
Mimi sikuja na begi, mimi sikuja na begi, sikuja na begi mimi.
Basi acha. Acha, basi acha.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Wewe unapenda kukaa sana kijiweni na washikaji zako.
Ndio.
Mara nyingi huwa mkikaa kijiweni hivi na wana mmekutana nini, mnacheza kidogo karakta au vipi bwana? Huwaga mnazungumza story gani sana?
Sana sana stori za kuendeza maisha yetu, si vijana tuchape kazi ili tuweze kutoka.
Wewe mzee wangu, msanii gani ambaye anakuvutia unakubali sana mashairi yake, yani ukiyasikia unaona eh?
Mimi kiukweli namkubali sana Diamond na Zuchu. Hao nawakubali sana. Sana sana Zuchu. Namkubali sauti ile, yani naikubali sana.
Unapenda nini kutoka kwa Zuchu? Yani tuseme sasa ndo siku moja mwanangu sisi tunakuchukua afu tunakwambia toka out na Zuchu, kila kitu anagharamia yeye.
Mimi kiukweli siwezi kumuomba pesa kwa sababu yani cha msingi mimi ndachomuomba ndio kunishauri, maana maisha umeona kwamba bwana unajua maisha 1 2 3 ende hivi, lakini sio kumuomba pesa nini, hapana.
We mwanangu, kwa upande wako wewe ungechukua pesa au ungetaka kupeleka?
Nachukua pesa kwanza. Maana mtu umeshakuwa na familia tayari, alafu shule huko baba, nakuwa na nini pesa.
Wewe unapingana na mwanao, unapingana na mshikaji wako.
Pesa kwanza. Kupingana sipingana, lakini pesa kwanza, maana pesa ndio kila kitu baba.
Wewe mzee,
Mimi ni pesa tu. Maanake hapa mjini kwenyewe nimekuja kutafuta pesa.
Sasa unaenda darasani kidogo anakulipia kila kitu, afu baadaye ndo tunakuja.
Tatizo tuna majukumu, ukienda darasani wao watoto wanakula nini huko home.
Nataka story yoyote ambayo unaikumbuka ambayo ilifanya mimi na huyu mwamba tukazinguana kwa sababu ya pesa.
Ya, sasa mimi hiyo ilikuwa ni demu sema, unajua alikuwa kama demu wangu fulani hivi. Sasa tulikuwa tunaweka wote pesa, japo hatujawahi kuishi wote pamoja, yani kila mtu anaishi kwao, lakini pesa tulikuwa tunaweka wote, umeelewa?
Kubaliana kabisa.
Tumekubaliana tunaweka wote pesa. Sasa tumeweka zile pesa, ikafika kipindi demu akaja akawa analia, sasa yeye ana shida yeye, sikaona pesa zipo nini. Ehe.
Hapa nauza maji.
Japo ilikuwa sio hela nyingi, ni hela ndogo tu, lakini pesa ni pesa ndugu yangu.
Maji makubwa makubwa. Shilingi ngapi?
Baadaye kumpa zile pesa nini, akaniambia baada ya wiki zitakuwa zimerudi, maana ilikuwa mwisho mwisho wa mwezi yani. Anambia huyo mtu anapokea tarehe fulani hela atarudisha. Nikamwambia fresh fresh. Sasa nikampa zile hela, ikafika ule muda wa kurudisha, namwambia, afu yeye anakuwa sasa yeye mkali sasa, unajua anakuwa mkali, anakuwa kama anamtetea yule mtu. Kumbe ule ulikuwa ni mchongo, amechonga na mwenzie, umeona aje kwangu akope hela ile ya ile aonekane kwamba anamkopea mtu, kumbe anazitaka yeye mwenyewe, umeona. Mwisho wa siku nilipokuja kugundua nini, ikabidi tugombane na kuachana tena, ndio ikaishia hivyo yani.
Pesa hiyo.
Ni pesa hiyo ndugu yangu.
We mzee wangu, kwa upande wako mimi niambie, tukio gani ambalo ulishawahi kufanya unalikumbuka kwa sababu ya pesa tu lakini?
Mimi hapa matukio yako mengi sana. Kuna vijana sasa mimi nakuwa na vijana hapa bodaboda. Kwa hiyo kunakuta kijana mwisho wa siku hajaleta pesa, unamdai hela nyingi. Unakuta ana familia, unabidi umsamehe. Mimi siwezi kugombana naye kisa pesa, kwa sababu pesa inatafutwa. Mtu akinidhulumu mimi namwachia Mungu, naendeleza maisha yangu. Kwa sababu uwezo ukagombana kisa pesa, ugombane utagombana, mwisho wa siku utakuta mnapita mna hiyo inakuwa sio, kwa sababu utaweka kinyongo moyoni, fulani yule namdai, fulani yule suni. Hapana, hivyo vitu unasamehe. Mtu akikudhulumu pesa yako achana naye.
Tumalizie labda cha kuwashauri wewe madereva bodaboda na mabosi.
Ndio. Mimi nachowashauri sana sana madereva bodaboda kwamba unapokuwa hapo kijiweni umeenda kufanya kazi, fanya kazi. Mambo si ya uuni uni, si ya kuiga, si ya nini, hayo mambo achana nayo. Kaa kijiweni, fanya kazi. Na mabosi nachowashauri kwamba sawa, dereva leo anaweza kakosa, waangalie jinsi ya kumsamehe, kwa sababu akikosa siku ya kwanza mtu anataka mpokonye siku hiyo hiyo pikipiki. Hapana, msamehe, muangalie muendeno wake unapoenda mbele. Atapozidi ndio pale sasa unaamua kuchukua chombo chako.
Sema bwana, hizi kazi nazo zina changamoto sana. Nyote hapa mnaendesha lakini hivi changamoto gani labda huaga mnakutana nazo labda usiku?
Usiku kuna mawili, kuna unaweza ukabahatisha, unaweza kukosokosa kwa sababu kuna kutetea roho yako, kuna kutetea chombo, maana huwezi jua unayembeba yule yuko vipi.
Habari zenu? Naendeleaje bwana? Ndio ndio. Hivi kazi zinakwenda?
Kwa hiyo
Ndio ndio.
mtu huwezi jua, na changamoto zipo.
Ibegi ya nani?
Kuna jamaa alikuja hapa amezunguka zunguka, sio ameenda.
Eh?
Kuna jamaa alikuja hapa muda si mrefu.
Yaani alikuja vipi yani? Nyinyi si ndio mko hapa?
Yaani amekuja amekaa amenunua kitu sasa hivi amekaa kaa si amezungukia wapi?
Mwenyeji hapa wote nyinyi wenyeji sio?
Sisi hapa wenyeji.
Yeye ametukuta wote kama tulivyo.
Hebu njoo fungue ile begi rafiki yangu. Njoo fungue begi ile. Au wewe fungua begi ile.
Sasa utafunguaje begi lisilo la kwako?
Wewe fungua, si ndio nimekuta hapa nyinyi ndio mnakaa hapa.
Huwezi.
Bwana sikiliza bwana, mimi hata kama mnafanya kipindi sikilizeni bwana. Umesikia? Hebu naomba fungue begi ile.
Siwezi kufungua begi lenyewe lisilo la kwangu.
Nani umesikia? Nyinyi wote sio wahusika hapa au?
Sisi ndio wahusika hapa.
Sisi tulikuwepo hapa tunazungumza, sasa ndio tunashindwa kuelewa kwanza kwanza.
Ehe.
Maana kuna jamaa mfupi amekuja hapa ameongea na mhudumu wa duka akakaa hapa kidogo
Sijui tunashindwa kuelewa.
Umesikia jamani? Hebu naomba tuelewane kwa sababu nyinyi ndio nimewakuteni hapa. Hebu naomba mmoja wenu afungue ile begi. Umesikia? Maana mnafanya vitu vya nini? Hebu naomba afungue basi begi ile.
Siwezi kufungua begi sio la kwangu.
Eh?
Siwezi kufungua begi sio la kwangu.
Sasa mtu atafunguaje begi ambalo si lake?
Anapoweka nyinyi si mlikuwa anapoweka?
yaani ameongea na mhudumu wa duka.
Hata kama tulikuwepo, mtu kakaa na mtu na kitu chake huwezi jua.
Ndio yule anaagiza soda huko amekaa.
Mteja tu
Huyo mtu akaenda wapi huyo mtu?
Mtu kaelekea huko.
Eh?
huyo ndo alomhudumia. Huyo hapa.
Wewe ndio mwenye duka hapo sio?
Ndo alomhudumia.
Hebu naomba ufungue basi begi ile. Dogo sikia. Jamani, umesikia mimi sikilizeni jamani. Sikilizeni. Mimi nitaita gari hapa nakamata wote nyinyi mliokuta hapo. Maana unajua nyinyi kitu kimoja, nyinyi mnafanya masiara na sheria nyinyi.
Kwa sababu nyinyi haiwezekani mtu aje, yaani haiwezekani mtu aje,
Wewe tukamate tukafanya upelelezi wetu, kama tunahusika tupeleke popote, hata mahakamani tupeleke tuwafunge.
haiwezekani mtu nani anakuja anaacha begi alafu nyinyi mnamwangalia tu. Wenyewe
Utamwangalia mtu utampigisha kwamba begi hili umefanya nini, mtu anakuja hapa, hapa ni dukani, ni mteja yoyote anaweza kaja na kitu chake kujua.
sawa.
Kama ni mpelelezi hadi ameliweka begi wewe
Umeona mambo, umeona ndio haya mambo ndio natafuta muda mwingi. Umeona hicho kiweka kidili. Umeona mambo?
Sasa na wewe tunakuuliza swali moja. Kwa nini ufungue hilo begi na umelishika hilo?
Ndio maana nakwambia kitu kimoja, sikize.
Je. Subiri kwanza. Wewe ni askari.
Umeona haya mambo?
Sawa. Wewe ni askari. Kwa nini ufungue begi, ushike ulifungue begi? Alafu umeshika mila hata kuvaa chochote mikononi. Je. Je nini? Sasa tukienda kupima hapo na wewe si unamhusika?
Nakusikiliza,
Ndio, na mwenyewe kama ni askari yani makosa. Kwa nini ufungue begi wewe na hujavaa hata gloves?
Nisikilize basi kwanza. Nyinyi mmekataa kufungua, si ndio?
Kwa nini ulifungua wewe sasa?
Umesikia?
Kwa nini ulifungua?
Mimi
Alafu hujavaa chochote, bora tujibu swali kwanza. Kwa nini umelifungua wewe hata hujavaa chochote alafu umeanza kushika hivi vitu?
kwani mimi sina najiamini?
Unajiamini? Basi kama unajiamini basi wewe muhusika, wewe uko naye. Kwa sababu gani huwezi kufungua kitu wewe na wewe sio muhusika? Ungepata kitu basi ili kama kitu kafanyia upelelezi kwamba ili begi ni la nani na hii na fingerprint lazima ziwe.
Bwana wa vijana wangu hawa, nyinyi ndio mnahusika najua. Yaani angalia
Sasa tumehusika, kwa nini ushike vitu sio vya kwako na wewe ni kama ni askari?
haya mambo haya hayahitaji uchunguzi haya. Yaani hayahitaji uchunguzi wa nini? Haya ni moja kwa moja ndani unaenda unafungwa. Kwa sababu nyinyi mnafanya nini? Kwa sababu haiwezekani mtu anakuja analeta mfuko hapa, anaacha begi hapa anakimbia.
Bado ndio unaweza ukajiuliza swali.
Bwana habari yako? Bwana njoo moja hapa. Sawa sawa. Kwema bwana. Namwita huyo jamaa hapa.
Wewe njoo, wewe njoo.
Umesikia? Wewe hapo. Habari yako? Bwana, huu mzigo wa nani? Yaani huu mzigo si umetoka ndani ya begi? Umesikia? Ile begi la nani?
Sijui.
Wewe ndio umekuja kukaa hapa na ile begi umekaa hapo ukaweka hapo.
Ulijua kama unaambia wewe ndio nani?
Wewe unasemaje?
Ili begi ili umekuja hapa ukakaa hapo kaomba maji. Mbona umefika kwa dogo ukasema nipe hayo maji, umeuliza maji ukaondoka. Umetuachia begi hapa, jamaa kuja na kuuliza begi.
Mimi?
Wewe ndio hilo begi, ili begi.
Wewe dogo na hakika ndio huyu wewe.
Si begi yako? Sio begi langu bwana. Mimi nimekuja hapa, nimekuja kuulizia maji. Maji hapo, maji njoo hapo. Mwisho wa siku nikapigiwa simu ndo kuna mtu ameniita hapa. Baada ya kumaliza naye
Ndio alikaa hapo.
Usiseme wewe una hakika, wewe nakuheshimu. Mnijui so
Ngoja kwanza, wewe mwenye duka ndio huyo alikuja ndio.
Wewe mimi sijakuulizia maji mimi hapa.
Ndio wewe.
Si nimekuulizia maji? Baada ya kuuliza maji nilinunua.
Hujanunua.
Sasa kumbe nini? Sisi niliondoka mimi.
Bwana sikiliza. Sikiliza. Bwana sikia, njoo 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 njoo. Njoo. Bwana hebu acha kubishana, umesikia? Umesikia acha. Acha, umesikia? Acha umesikia? Acha kubisha. Kujua.
Mimi sijui.
Ile begi imetoka wapi?
Sijui mimi.
Bwana, naomba umesikia? Hebu sikiliza, hebu bwana wewe umesikia?
Huyo mtu ambaye alikuja hapa, lakini sikumuona kama kabeba begi.
Mimi nilimuulizia huyu maji,
Hapana.
Maji bei gani?
Sio huyu aliyebeba begi.
Sio mimi.
Ni mwingine.
Bwana.
Hapana. Kwani angalieni kwenye kamera muone ni nani. Sawa, kamera zipo, Usimsingizie mtu, usimsingizie mtu, una uhakika.
Mnafanya masiara nyinyi.
Mimi nasema kweli huyu alikuja lakini sikumuona.
Kaa chini hapo, usiinuke hapo chini.
Muangalie kwenye kamera.
Huyu anasema ni wewe na huyu na huyu anasema ni wewe, huyu anasema sio wewe.
Angalieni kwenye kamera.
Huyu sikashasema, sasa mimi nini nikae chini?
Umesikia? Bwana umesikia?
Kaa chini kwa sababu Na wewe usipaniki kwa sababu
Naomba ukae chini hapo. Wewe ni mtuhumiwa kwa sababu umetumiwa kwamba wewe ndio.
Hicho hujafanya wewe, kwa nini upaniki?
Sasa mimi sijui kinachoendelea, mimi nitafanya.
Sawa, hata kama hujui kuendelea ndio yale sasa mtu anakuchukulia kwamba ni kweli umefanyaje, umefanya hichi kitendo kwa sababu muonekano wako cha kwanza. Hizo nywele hizo ndio maana mnashauriwa unapokaa kaa smart. Ona nywele zako hizo, ndio maana vitu vyote hivi unaweza vikakuja vikakuhusu kwamba kweli ni umehusika. Unaona kama hawa wote hawa wanakwambia ni wewe umebeba ile begi. Kwa sababu gani? Unaweza kuta ulikuja ndio, lakini muonekano wako huo mtu anaweza kaja kuona umebeba kitu, lakini kwamba hichi kitu umekibeba. Umenielewa? Kwa hiyo sometime vijana mjiangalie mionekano yenu hiyo ndio inawafanya hivi vitu vinaanza kuwahusika wakati sio mhusika. Wewe unaonekana mimi nilikuona hapa hujabeba begi. Lakini kwa sababu kamera zipo, waangalie ni yupi alikuja na begi, kama ni wewe sio wewe.
Hakubeba begi.
Mimi ulikuwa unanioji kipindi hicho na yeye ulikuwa upande wangu. Kwa hiyo muda wote mimi nilikuwa na focus kwenye mic.
Mimi nimekuja, umemwona huyu mimi sijui muuza duka nani.
Kwani huyu si lakini si ndo huyu?
Yaani alivyokuja mi dogo alikuwa amekaa kwenye pikipiki pale.
Maji hapo huyo akaniambia.
Ehe.
Amekuja akamuita dogo una maji, wakaongea, wakaenda mpaka pale, akarudi akaja akakaa hapa. Na aliyekaa hapa ni mgeni, ni huyu ni aliyeweka ile begi.
Unaona weka ile begi kaweka.
Aliyekuja kukaa mgeni.
Ya, umeona kabisa kwa macho yako na begi.
Aliyekuja kukaa mgeni hapa.
Bwana kweli jumba bovu yani.
Mimi nataka kujua kwamba ulimwona akiweka begi hapa au ni nani begi?
Na ndio maana alipokuja nikamwambia mtu alikuja na begi amesokota trade.
Eh.
Kabla hajafika, sio kama nimemwona sasa nilivyoongea mara kwanza.
Ehe.
Nikamwambia jamaa amesokota vinywele hivi, aliyekuja amekaa hapa. Ameongea na dogo kwamba anataka kitu dukani, afu kazunguka nyuma ya gari, mara tumeona aonekana. Na wewe mara unafika. Mara unafika dogo.
Sasa jamani, mimi nadhani hapa, nadhani ili tu
Ni huyu kweli, hata mimi nilimuona.
Hapana bana.
Sio yeye?
Hapana bana. Mimi sijamuona
Ni yeye
Kamera
amebeba begi.
bana.
Kama kuja alikuja, lakini
sio imerekodi.
Kaja hapa
sijamuona kabeba begi.
Eba nyinyi waandishi eba sikilize,
akaacha hapa.
Sasa tunasikia afande, samahani.
nyinyi waandishi mlimuona huyo jamaa?
Nisikia kwa samani sana. Tulikuwa tunashoot, nakumbuka huyu tulikuwa tumefocus kamera zetu huku.
Eh.
Kwa hiyo huku si huyu hatukuona kama alikuwa yeka begi
Mm.
Na mimi nimekuja huyu nimemuulizia maji nikaondoka.
hawajaweka. Turekodi kweli. Kwa rekodi kwa huyu ana moji huyu.
Ndio alikuwa ananioji mimi huku upande huu.
Hujakaa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na focus kiukweli huku.
Jomba.
Eh?
Hujakaa.
Sasa mimi nafikiria jamani, ili tusinani sana kwa sababu vyombo vya sheria vipo. Mimi nadhani huyu kwa sababu uko chini ya ulinzi, aje niite gari alafu twende wote.
Sasa chini ya ulinzi vipi afande? Sasa brother sasa
Ah, naomba kaisha zungumza kitu gani? Wewe umesikia?
brother mimi siinuki, mimi siinuki.
Naomba kitu kama usiinuke chini hapo. Unasikia?
Aliyokaa hapa mimi sidhani kama ni huyu.
Da.
Sio huyu, hapana. Huyu alikuja ndio, lakini sijamuona kabeba begi.
Mjomba ulivyokaa
Maana serikali inapambana na madawa ya kulevya alafu nyinyi mnafanya uzembe hivi zangu.
Mimi kwanza nitakukaa sina.
hujaja kukaa kwenye kiti hiki.
Jibu swali.
Bwana umesikia?
Mimi si
Umesikia? Acha jibu swali, umesikia?
sasa hiyo kwanza
Umesikia?
Hujaja kukaa kwenye kiti hiki hapa.
mimi kwa hili hali ilivyofikia mimi sina kumbukumbu sahihi hapa. Sasa wewe mshaanza kunichanganya.
Subiri kwanza. Tunaongea taratibu.
Mimi
Ulivyoongea na dogo.
Dogo, wewe ndio uko dukani pale. Sasa hebu mhudumie huyo jamaa.
Si alikuja lakini.
Umesikia?
Akaja na begi.
Sasa kuja na begi ndo sikufuatilia, amekuja amekaa hapa.
Kwani akaa?
Jamani.
Umemsikia anavyosema huyo?
Swali moja, kwa nini upaniki wakati kitendo hujafanya?
Nataka kusingiziwa kitu ambacho sijafanya.
Kumbe uko naye.
Unaigiza bwana.
Lakini ndio hicho kitu, lakini kitu kingine. Ndio hayo maswala una panic ndio
Unajua mimi hili begi limekaa hapa hivi.
Unaona?
alikuja kwa mimi sijajua
Huu ni unga wa mahindi na nyie bwana.
mambo si mambo yetu hayajui kwa sababu hatujai kuyaona.
Unajua huyu kaja, umesikia? Huyu kaja na pikipiki, ili begi limekaa hivi kwa mtu yoyote alikuwa barabarani hawezi akajua hapa kama kuna begi. Umeelewa? Alafu kingine ajiuliza kwa nini kaja huyu moja kwa moja,
Sikiliza kitu kingine.
From nowhere to.
alafu anasema begi la nani? Fungua, fungua.
Ngoja kwanza. Huyu jamaa mimi nimeona amekuja kukaa lakini sijamuona na begi.
Yaani alipofika dogo alikuwa amesimama hapa. Mimi nimemuona kabisa pap. Una nini amekuwa na dogo nini? Kakaa. Makavua taratibu asema basi ngoja kazungua nyuma ya gari mara hatumuone. Unaona? Na maana alipofika ana dread nani huyo.
Mimi sijamuona kama kabeba begi.
Wewe uko hujamuona?
Kweli sijamuona kabeba begi. Labda ile begi alipokaa, begi lipi alipokaa hapa begi lilikuwepo hapa.
Ila mimi nimeona kakaa hapo. Ila begi hilo. Wote mchongo.
Ila inawezekana alifika hapo begi kalitoa. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi nimemuona tu kakaa hapa hana begi mgongoni. Ila begi liko huku kwenye kiti.
Toka nikae msikiti huu mwaka wa 5 mzee kukamatwa na bangi wala sigara.
Ndio maana nikasema begi huyu hajaweka kwa sababu sijamuona kabebeba begi kwa sababu begi alipofika kalivua tu hapa mimi sijamuona.
Alafu
Umeona? Hivyo.
Sema nimefurahi ulipokuwa na mchallenge, umemchallenge vizuri, maswali ya muhimu.
Kwa sababu na kitu kingine unajua sawa.
Huwezi kukubali tu kitu. Fungua begi eti naona fungua begi, unajua hiyo.
Hapana, hiyo kitu sio. Mwisho wa siku unaweza ukafanya kile kitu ukakuta kile kitendo unakuwa muhusika moja kwa moja kwa sababu umeshagusa kile kitu.
Unapewa wewe sasa.
Kwa kitu kama wewe sio muhusika, kwanza usipaniki. Bana, mimi sijafanya. Watakufanyia upelelezi kama sio muhusika, utakuwa sio muhusika tu. Kwa sababu ni vile vitu una panic hapana.
Eh?
Sio nini ndio ile mwisho wa siku wewe pale unakuta mwisho wa siku nguvu kubwa inatumika kwa sababu wewe mwenyewe ulivyojiweka. Kuwa mpole, kuwa mstaarabu unapokuwa na askari, ongea naye vizuri. Bana, mimi sijatenda hicho kitendo. Bwana, hapana, mimi nahisi wewe ndio muhusika. Sawa? Twende sehemu maalum, fanya upelelezi. Ukiona muhusika basi sawa, nipeke mahakamani.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Bwana asante, lakini da bwana hizi show sasa hivi da. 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 Hebu jaribuni kutufikiria basi bwana, tunateseka sana sasa hivi. Anyway, lakini nafikiri utakuwa umeenjoy hata kama hujaenjoy sana, lakini hauwezi ukawa hujaenjoy bwana. Au vipi bwana? Lakini tunateseka sana kufanya hizi show, tunazunguka sana. So asante sana kwa time yako, endelea kuifuatilia Wasafi TV Africa is watching. Au vipi bwana? Mimi nakukumbusha kwamba 5G kutoka Vodacom ndio mchongo wa sasa hivi. Hii ndio teknolojia ya kwanza Tanzania kuingia 5G kutoka Vodacom. Ndio maana tunasema kasi iendelee kutoka Vodacom, na tunakukumbusha kwamba Tuna uwezo wa kukupa dakika za kutosha ukitumia Cheka Tena kutoka Vodacom. Kazi ni kwako, au sio? Kwa hiyo unaongea na washikaji zako, unapiga nao story nyingi, afu dakika hazikati, ni kutoka Cheka Tena Vodacom. Kwa hiyo Vodacom wanafanya kila kitu kwa ajili yako, afu kazi inakuwa ni kwako. Ndio maana tunasema kasi iendelee. 5G kutoka Vodacom, unyama unakuwa ni mwingi. Hatuna maisha mabaya tukiwa tunatumia Vodacom. Kwa hiyo mimi nakushauri tafuta line yako ya Vodacom 5G, au sio? Miguu mikali unapata kutoka kwa Abdi Shoes mjini Kariakoo pale. Sogea pale, nenda kapate viatu vikali, enjoy maisha, vaa pendeza, nenda disco cheza, lakini hakikisha kwamba mguu ni mkali, unajua. Yaani usivae tu ili mradi afu mguu kawa ni wa kiboya. So Abdi Shoes anakupa viatu vikali yani, au vipi bwana? Lakini nguo kali za kinyama kabisa, Oscar Fashion pale mjini Mbeya. So popote pale ulipo mzigo unakufikia, hata ukiwa town hapa Dar, mzigo unakufikia kutoka kwa Oscar Fashion, Rizi wa Rizi, Abdi Shoes, au sio bwana? Anaitwa Baba Naya, anaitwa Waabi au Duja, au sio bwana? Tulikuwa naye Ali, lakini Chobi Dar es Salaam. Tumefanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Tunakutana tena next time.
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.